Bwana apewe sifa. Hii ni episode ya pili, ni mara ya pili.
This is the second time of this episode.
Hii ni episode ya pili
It's the second episode
mimi kuhubiri juu ya maneno ya upendo.
for me to preach about the word love.
Nilichunguza katika hali ya Ukristo na hali ya dunia,
I looked at the matters of the Christianity and of the world.
upendo ni kitu kizuri sana,
Love is a good thing.
kinakusanyisha vitu vingi. Upendo.
And what's important is for someone to understand love.
Nilihubiri tena juu ya upendo,
I preached again about love,
nikaona siri ya upendo ni nyingi.
and I saw that there's many secrets in love.
Hakuna kitu kiza kuendelea bila upendo.
There's nothing that can progress without love.
Huwa nashangaa mtu anatoka anaenda nje, anaenda kutafuta mke,
What surprises me, someone will leave their house and go outside to find a wife,
wanaoana.
and they get married.
Kitu kenye kinakuwa kinanishangaza sana,
What surprises me a lot,
ule mtu sio familia yenu,
that person is not your family.
ule mtu ni wengine familia,
That person is from a different family.
lakini ule mtu apate urithi wako kushindia, apate urithi wako kushindia familia yako.
But that person is more valuable than your family.
Kukiwa problem, yeye anasema niachie bwana yangu,
When there's a problem, they will say, let me leave this to my husband.
anaambia hata wandugu zake na bwana yake kama mniachie bwana yangu.
And if they will even tell their family members that, leave my husband.
Hata wakati ya urithi
Even in the time of,
ukienda hata wapi,
no matter where you go,
wanakuambia mwenye urithi ni huyu mwanamke, mwenye urithi
they will say the inheritance or the heir is this woman, is this woman.
anasema ni huyu. Wale ile familia hata kwa watu 10 wanashangaa,
And even the family will be surprised.
huyu mwenye yuko ile familia
This person who was not your blood,
anapewa uhuru na nguvu za kurithi,
they're given the authority and the power,
anarithi mali ya huyo kijana.
and they inherit the matters of this person.
Ile huwa inanishangaza sana.
And that surprises me.
Wanasema kweli huyu ndio anapaswa kurithi.
And they will say that this person is the one that must inherit it.
Na hata wewe nafasi fulani, nafasi yote utasema huyu mwanamke ndio yuko na ndio yuko na anapaswa kurithi mali.
And no matter where you go, they will say this person is the person that's meant to inherit.
Nikaona upendo ni kitu kizuri sana.
And I found that love is a good thing.
Ile yote inafuatana na upendo.
And what follows love?
Na kuwa mwanamke sheti, mwanamke akwambia nakupenda.
When a woman tells you they love you,
Hata bwana naye aseme nakupenda.
even when the husband says, I love you, that love
Ile upendo ndio inakutanisha pamoja.
is what unites us.
Watakuwa mwili mmoja,
They will believe, they become one.
neno moja,
And they believe one word.
project moja.
And they believe in one project.
Na yeye yule mwanamke juu ya upendo ataweza kufa juu ya bwana yake.
And that woman, because of love, she may die for her husband.
Ule bwana naye ataweza kufa juu ya bibi yake.
And that husband as well may even die for their wife.
Ina maana hapa katikati ni upendo.
And in between is love that took us from home, and we left a far place, and we came here.
Uwe ulitutoa nyumbani, tukatoka mbali, tukafika hapa. Ni upendo.
It is love.
Tulimchagua Yesu, tuliona kuna ingine njia.
And we chose Jesus. And we found that there was no other way.
Duniani kuko njia mbili,
And in the world there are two ways.
njia kwenda mbinguni na njia kwenda kwa shetani.
The way to go to heaven and the way to go to hell.
Sisi wa Kristo tukachagua njia yetu, tukasema hakuna ingine njia,
And us Christians, we chose our own way. And we saw that there is no other way.
tutafute na njia ya kweli na uzima.
We will find the true way.
Tukatafuta njia ya ukweli,
And we found the way of truth.
tukafanya urafiki na Yesu.
And we developed a friendship with Jesus.
Yesu akawa rafiki yetu katika njia ya upendo.
And Jesus became our friend. And in the way of love.
Ndio pale upendo wa Yesu
And that is where the love of Christ is the greatest love.
ni upendo mkubwa sana. Uangalie Yesu alivyo ana upendo wake.
And if you look at how the love of Jesus that Jesus has, as God loved the world, and he gave his only son,
Katika Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili aje hapa duniani atafute sisi wenye dhambi wote
to come here on earth and to die for all our sinners so that we can receive eternal life.
ili tupate uzima wa milele. Sisi tuko hapa tu tupate uzima wa milele.
We're here
Akatoa mtoto wake wa pekee ili atutafute tuende kurithi ufalme wa mbingu.
That he gave the son, his only son, his only son, so that he can find to inherit the kingdom of heaven.
Mpigie Bwana Mungu mikono. Mahubiri na nyimbo zita kila kitu ili mukubali vile vyenye sisi tunawaambia.
Everything. For us to accept what I'm telling you,
Hii maneno yenye sisi tunawaambia inatoka katika Biblia.
the words that we are telling you comes from the Bible.
Na leo itakuwa juu ya upendo.
And today, it'll be about love.
Upendo ni kitu ya ajabu sana upendo.
Love is a great thing.
Upendo haujali uko namna gani.
Love does not care about a lot of things.
Utapendwa.
You will just be loved whatever you are.
Na unataka kusema alimpenda juu ya nini? Anapenda juu ya nini? Hauwezi kujua jibu.
And someone can ask, why do you love that person? You will never And that is why Jesus loved us.
Na ndio maana Yesu alitupenda bila kujali. Yesu alitupenda bila kujali hali yetu.
He loved us without caring about our state.
Alitupenda hivyo hivyo, akasema nawapenda.
He loved us as we are.
Nitawatumia mtoto, nitawatumia nyinyi aje kuwatafuta
He said, I love you. And he said, I will send him to come and find you, to heal you.
awaponye, ili urithi wote wenye mimi niko nao
So that the inheritance that I have, we can all enjoy it together.
tukule sisi wote pamoja. Bwana apewe sifa. Tukule urithi wa Yesu sisi wote pamoja
To inherit the inheritance of Christ because of the love of Jesus.
juu ya upendo wa Yesu. Kuko watu wanafia juu ya nchi, mpaka unashangaa mtu alifia juu ya nini?
There are people who die for their country. And you ask yourself, why did this person die?
Anajitolea, mimi nitakufa juu ya nchi, mimi nitafia juu ya nchi.
They sacrifice themselves and say they will die for their country. I will die for this country.
Ni watu wengi wenye walikufa juu ya nchi.
There are many people who have died for their country.
Anasema mimi nitafia juu ya nchi yangu.
And they say that I will die for my country.
Si wa Kongo tuko na Lumumba.
And we have a creator.
Sifa yuko na Lumumba sio ya pesa zenye alikuwa nazo.
And, sorry, Lumumba.
Na sifa ya Lumumba
The praises that Lumumba had, it is not because he was rich or wealthy, but it was because he sacrificed himself.
haiko tu alikuwa na pesa, alikuwa tajiri. Alijitolea. Akasema mimi katika upendo wa nchi ya DRC,
And he said that I, for the love that I have for DRC Congo, I will die for my country.
mimi nitafia nchi yangu, nitetee watoto wa Kongo
So that I can stand up for the children of Congo, so they can receive freedom and the suffering can end.
wapate uhuru. Haleluya. Mateso ishe. Juu ya wale watazaliwa nyuma
Because, so that the descendants that will come will receive the good inheritance of the country.
wapate urithi mzuri wa nchi. Hata wazazi vile tuko hapa tunakufa na baridi, tunaenda na boga kanisani kumakazi, tule mshahara,
Even parents, as we are here, we freeze and we go to work so that
ule mshahara mugawe nyote na watoto wote pamoja.
the salary, you can divide it amongst you Even when it's raining, mother will leave with the rain.
Hata kuko mvua, mama anatoka na mvua yote. Hata kuko mvua, baba anatoka na mvua yote.
Even if there's rain, the father will leave with all the rain.
Anakutafutia watoto maisha.
And they will come and look for life for their kids.
Watoto waweze kuwa hivyo bila wazazi.
Because the children cannot be like that without their parents.
Wazazi waliwapenda,
But the parents loved them.
wakawakuza, mukapata hivyo vile muko hapa.
And they raised them. And you received everything that you have.
Mzazi anakufa na vitu vyote vya taabu kutafutia watoto.
And a parent will refrain.
Anakufa na taabu yote, taabu yote, taabu yote.
They suffer and they go with all the trials and the problems that they go through,
Juu watoto na familia yake iendelee kuwa vizuri.
so that their children and their families will continue to be well.
Ukimuuliza baba juu ya nini?
And if you ask the father why,
Aseme nitamtumikia juu watoto wangu na familia yangu.
and they will say that I will work for my children and my family.
Ule ni upendo wa watoto na wazazi.
That is the love of the parent and the child.
Lakini wa kanisa huyu ni upendo wa Yesu, upendo wa ajabu.
But of the church is the love of Jesus. It's amazing love.
Unaitwa upendo wa agape, kama agape, upendo wake.
It is called the agape love. The love.
Alisema nilipenda wanadamu na mimi nitaenda kule kwa wanadamu,
He said, I loved human beings, and
Uwe wetu.
And the kingdom will be ours.
Tuchangie mambo yote na nyinyi
And we'll share everything with you because of love.
juu ya upendo. Bila upendo Yesu angalikuja hapa.
Without love, Jesus would have never come here because he was in heaven.
Juu yeye alikuwa mbinguni, alikuwa na ufalme wake.
He had his kingdom.
Uone venye utamu wa ufalme venye unakuwa.
If you know the goodness of a kingdom,
Uulize mtu mwenye anapenda cheo,
ask a person who likes titles, position.
umuulize raha ya cheo venye inakuwa.
Ask them the benefits of a position.
Mpaka President Kabila anasema à bientôt,
Even Kabila said, "I will come again."
nitakuja tena. Anapatia mtu madaraka juu alione ile raha ya madaraka, anasema naiacha, anakwenda tena.
And he will give someone the position so that they can experience the goodness of the position.
Juu ya raha ya madaraka
And because of the goodness of the position, he told the person that it was handing down his position to.
akamwambia mwenzake mwenye anapewa madaraka, asema à bientôt, nitakuja tena.
He said, "I will come back."
Wajamani, raha ya cheo,
Beloved, the benefits of the goodness of a position.
uisikie ile raha, uisikie ile raha hivyo,
If you know the benefits, it's got its benefits.
ina raha yake. Watu wanakuheshimia, wanakuambia baba, na wale wazee wote wanakuambia mtoto baba.
People respect you. People tell you, "Father." Even the elder, they'll tell the younger person in that position, "Father."
Hata uwe na miaka kidogo,
Even if you are young in age,
wazee wote wako nyuma yako,
the elders that are behind you, they will respect you.
wanakupatia heshima. Kitu kile kinakuwa kinanishangaza, upendo wa wanadamu ni upendo wa ovyo.
The thing that surprises me, the love of human beings is useless.
Watakupenda wakati ukingali na maisha, ukingali na pesa.
They will love you when you still have a good life and you still have money.
Kama uko na pesa, wanasema kwa kwako, mzee, baba, namna gani?
And if you have money, they'll come to you. "Father, how are things?"
Ikishaisha
And once it finishes, the love finishes.
upendo unaisha. Kumbe upendo wa Yesu
But because the love of Christ cannot be compared to the love of human beings.
haufananishwi na upendo wa sisi wanadamu. Upendo wa Yesu ni wa milele na milele na milele.
The love of Christ is forever and forever and forever.
Lakini wanadamu tuko na siku chache tu ya upendo tu.
But as human beings, we only have limited love.
Wewe umuulize mke wa Lumumba angalikuwa yupo,
If you go and ask the wife of Lumumba,
wale wote marafiki zako na walienda wapi?
when your husband was here and all your friends that you have, where did they go?
Wote wanapokufa wote wanakuacha.
After your husband left, they left you.
Unakuwa unasema jamani, mimi nilikuwa na marafiki wengi, nilikuwa napendwa hapa sana.
And you ask yourself, "I had so many friends that loved me."
Mke huko anasema ningalijua.
And the wife will say, "If I knew
Ningalijua urafiki wa wanadamu hivi unakuaga.
how the love of human beings is,
Mimi Lumumba ningalimwambia bwana yangu, acha upendo wako na Wakongomani.
I would have told my husband, leave your love that you have with the Congo.
Juu upendo sisi wanadamu ni kidogo sana.
Because the love that we have is very limited.
Upendo wa Yesu ni mkubwa sana.
The love of Jesus is large because he loves us.
Juu anatupenda. Na ndio maana Yesu, uwe na problemu usikie venye Yesu anakuwa na nguruma.
And that is why Jesus, when you have a problem, see how Jesus is.
Wanakwambia ni Simba wa Yuda anakuwa na nguruma.
They call him the Lion of Judah is roaring.
Ukiwa na problemu sasa iko mingi sana pale unateseka.
If you have a problem that is too large for you,
Yesu ndio upendo akikuona vile unateseka.
Jesus will see how you are struggling.
Jua upendo wa Yesu
And because of the love of Jesus, he covers you in your problem, in your trouble, and he will tell the sickness, right now, leave that.
anakufunika kwa matatizo, kwa shida. Anaambia magonjwa, kwa sasa uwezi kwa ule. Bwana apewe sifa. Yesu ndio upendo wake, na yeye kama anakupenda anaambia magonjwa hauna nguvu kwa leo,
Jesus, with his love, and if he loves you, he will tell the sickness, you have no strength today.
hauwezi ukafanya kitu kwa mtumishi wangu.
You cannot do anything for my servant.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Anaambia gari, wewe usitoke gari ya mtumishi wangu,
And he will tell a car to not leave your car.
pita huku nyuma,
He'll say, pass the other way.
mpaka unashangaa nilipita namna gani pale.
Until you're surprised, how is this happening?
Nilizania hili gari itanigonga.
I thought this car was going to hit me.
Mungu wangu, sikujua venye gari ilipita.
My God. I didn't know, I don't know how this car passed.
Mganga anakuambia magonjwa kingali nayo duniani.
And the doctor will tell you, you still have this sickness.
Anasema wewe ni wa ajabu, sijaona watu kama wewe ni Mkristo. Anakuuliza wewe ni wa Mungu.
And they'll ask you, are you Christian?
Juu mtu wa Mungu.
Because a person of God,
Upendo wa Yesu ni wa ajabu.
the love of Jesus is amazing.
Akikushika hivi, hakuna hakuna kitu chochote kikakutoa Mpige Bwana Mungu mikono ya Mungu.
If he holds you, there's nothing, there's nothing, nothing, anything that can Take you from the
Tuliona mambo mengi. Tuliona mambo mengi katika Wakristo.
We've seen many things as Christians.
Vya Yesu aliwatetea.
The way Jesus
Vya Mungu aliwatetea.
defended us because of the love of Jesus.
Juu ya upendo wa Yesu. Upendo wa Gaddafi, upendo mzuri wenye hauna mwisho.
A good love that has no end.
Upendo ukoo na ukoo.
The love that keeps on going.
Akasema Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, nitakubariki na familia yako na ukoo wako wote.
And he said, and he told Abraham, I will bless you and your family and all your descendants.
Mungu akikupenda anakubariki tangia wewe na ukoo na ukoo na ukoo.
When God loves you, he blesses you first and your descendants and your descendants.
Juu yeye ahadi zake zipo za milele.
Because his promises are forever.
Mungu akishasema kitu,
When God says something,
aliambia wana wa Israeli, juu nawapenda, nawapenda, nitakuja kuwachukua.
he said, because I love you, I will come and save you.
Miaka ikapita, miaka ikapita, miaka ikapita, miaka ikapita.
And years went by.
Mungu akaja akamwambia Musa, wakati imefika, hata kuwe kizuizi namna gani,
God came and he told Moses, the time is now. No matter how the preventions that there may be, no matter how much rain there may be, the love of God breaks everything.
hata kuwe hali ya mvua namna gani, upendo wa Yesu unavunja vyote. Akasema, nenda Musa umwambie Farao,
And he said, go, Moses, and tell Pharaoh,
upendo wa Mungu ni wa ajabu, saa zimemalizika, hazina tena.
the love of God and the time has run out.
Wakati wa kukaa wana wa Israeli
And when it came to the children of Israel, it's come to an end.
umekwisha. Mimi sasa Mungu juu ya upendo,
And I am the God of love.
siwezi nikaacha watoto wa Israeli wateseke.
I cannot leave the children of Israel to suffer.
Nitakuja nije kuwachukua watoke hapa, nitawachagulia nchi yenye asali na maziwa.
I will come and I will come and rescue them. To leave this place, I will find a place of honey and milk.
Mungu juu ya upendo anachagulia mtu nchi.
And because of the love of God, when he chooses a place, he will find a good job.
Juu ya upendo wa Yesu atachagulia kazi nzuri. Upendo wa Yesu anakuchagulia vitu vizuri vizuri
The love of Jesus, it prepares good things for you
mpaka unashangaa, hii kazi nilipita namna gani?
until you're surprised. How did I get this job?
Kulikuwa watu wengi.
There were many people.
Sasa mimi nikapita pita na sura, akili ama ni nini?
How did I manage to get the face or the mind? What is it?
Upendo wa Yesu umefunika kila kitu. Toa yote,
The love of Jesus covers everything.
muache njia kwa huyu baba, huyu mama, juu mimi nampenda.
Leave the road to leave the way to this lady, this woman, because I love them.
Juu Yesu akikupenda anasema ataleta njia pasipo njia.
Because when God loves you, he says that he will make a way where there is no way.
Ndio kazi yake, ataleta njia pasipo njia.
He will make a way where there is no way.
Siwezi hata kusoma Biblia, lakini nakwambia upendo wa Yesu ni wa milele na milele.
I cannot even read the Bible. But when it comes to the love of God, just know that it is everlasting.
Alipenda watoto wa Israeli,
He loved the children of Israel.
aliwapisha fasi kenye hakukuwa maji,
And he made them pass a place where there was no water.
hakukuwa chakula, aki Yesu aliwapitisha.
There was no food. But God put them through that.
Jua kuja, jua kuja, anapeleka maniaji ile inawafunika.
When the sun came, he bring a cloud that covers them.
Upendo wa Yesu. Asa watoto wangu sipendi jua.
And he says that, my children, I will cover you from the sun.
Muko na watoto zangu, anapeleka kifunikio
You are my children. And he will bring a cloud because of the love of Jesus.
juu ya upendo wa Yesu. Watoto wa Israeli wapite kwa amani, na chochote kilikuwa mbele yao, juu ya upendo wa Yesu alipasua kila kitu, akapasua,
They passed through the And no matter what was ahead of them, because of the love of Jesus, he parted the way and he made a way where there was no way because of love.
akaleta njia pasipo njia, juu ya upendo. Wakalia njaa, tutakula nini leo?
And when they were hungry and asked, what will we eat?
Bwana akasema leo ni wakati ya nyama.
And he said that today,
Bwana apewe sifa. Amina. Watu wakashangaa, nyama inatoka wapi?
and people were asking themselves, where will food come from?
Kumbe Bwana iko na nyama zenye wewe hujui kujua katika kitabu.
But the Father has food that you cannot fathom.
Wewe unapenda uone mbuzi na ng'ombe.
You want to see a goat and a cow.
Yeye mfalme juu ya upendo wana wa Israeli, niwaambie upendo wa Yesu.
But because he loved the children of Israel,
Akaleta kwale. Sijui kwale ni nini? Ile mandege ikashuka popo.
quail, he brought quails and they came.
Watoto wa Israeli wakaanza kuokota makao.
And the children of Israel began to and they said, this man,
Wakasema, oh baba, iko formidable, ni Mungu wa ajabu katika upendo.
this God is an amazing God.
Akikupenda anafanya nini anapenda kwako, na akikupenda huwa mimi nataka nashtuka sana.
When he loves you, he does as he pleases for you. And when he loves you, I am very surprised of one thing.
Watu waliotawala Kongo si watu wa sita, si watu wanatoka ndani ya town, si watu wanatoka ndani ya town.
Watu wenye walitawala Kongo sana hawatoki town, hawatoki.
The vast majority of the people in Congo did not come from
Anyway, wale wa president, wale wa president.
the presidents.
Unauliza,
And you ask, and you ask, this person from the countryside,
unauliza huyu mtu wa kule kupori alikuja kupita wote namna gani akawa rais?
how did they manage to overtake all these people and become the leader?
Jamani, Mungu mambo yake hauwezi kutafakari mambo ya Mungu.
You cannot understand the ways of God.
Akikupenda anakuinua mpaka unashangaa.
When he loves you, he lifts you up until you're surprised.
Bwana apewe sifa. Hata akikukamata mikono yako katika upendo wa Yesu Kristo, usiogope magonjwa yatakuja.
And when he holds your hand in the love of God, do not be afraid of the sickness, but the sickness itself, because of the love of Jesus, it is afraid.
Akili magonjwa yenyewe juu ya ule upendo wa Yesu inaogopa ifanye nini? Inaogopa ifanye nini?
It fears and it doesn't know what to do.
Hakuna njia, hakuna njia kwa mtu Yesu.
There is no way for it.
Yeye anazuia juu ya upendo wake.
He prevents it because of his love.
Anajua wewe kesho utafanya kazi yake na hata atakuje nini.
He knows that you tomorrow, you will serve him. And no matter what comes your way,
Sherti magonjwa yasikie sauti ya Yesu.
even the sicknesses listen to the voice of Christ.
Sherti shida isikie sauti ya Yesu.
Even the problems listen to the voice of Christ.
Sherti kila shida isikie sauti ya Yesu.
And all problems listen to the voice of Christ because Christ is there.
Ndio Yesu yupo. Hao watu wakosa akili, kuko watu wanasoma sana wanampata Yesu. Kuko watu wasomi
The scholars, they follow Christ.
wanamfuata Yesu. Matajiri wanamfuata Yesu.
The wealthy, they follow Christ.
Watu wa akili
The geniuses or the smart people, they follow Christ.
wanamfuata Yesu. Unajua yeye huyu mtu akili hajui kama Yesu ni nini.
Do you not know that this person does not know who Christ is?
Wakamwambia Yesu,
And they told Christ,
nyamazisha watu wako.
make these people be quiet.
Bwana apewe sifa. Akasema Bwana, wakasema Bwana, fujo inazidi.
And they told him that, Father, the noise is too much.
Nyamazisha watu wako waache kwanza fujo.
Make these people to stop making noise.
Wanaimba Yesu, Yesu, hatupendi ile nyamazisha.
We don't want the noise.
Yeye akasema hata mnyamazisha watu.
And he said that even if I silence,
Bwana apewe sifa. Akasema niko na uwezo
I am capable of raising the stone.
wa kuinua mawe. Mpige Bwana Yesu mikono. Akasema niko na uwezo mimi Yesu.
And he said that I, Christ,
Mimi Jehova.
I, Jehovah,
Mimi niko na uwezo.
I have the power.
Uwezo wa Yesu ni wa ajabu. Atasema ni kitu gani?
The power of Christ is, the Bible says, he cannot be overcome by anything.
Biblia inasema yeye hawezi kushindwa na kitu. Ujue kwenye ulitoka mpaka sasa.
Know where you came from until now.
Kwenye unajiuliza mtu anakuwa anakuwa namna gani akawa mtu mkubwa.
And you ask yourself, how did this person become who they are?
Bwana apewe sifa. Uangalie kwenye mtu anatoka mpaka anakuja kuwa mtu mkubwa.
Look where someone came from and they become a leader.
Mungu anafanya miujiza gani?
What kind of miracles that Christ did.
Bwana apewe sifa. Mambo yenye Yesu alifanya na Mungu alifanya ya milele.
The things that Jesus did, over everlasting.
Milima ni pale pale,
The mountains were there, and the trees are there, and the leaves are there.
miti ni pale pale, majani ni pale pale, meno hata usage mifupa, hata usage mifupa ya nyama, meno
Teeth. Even if you chew the bone,
hauwezi kuona se juu uliisaga sana meno iliisha yote, haiwezekani.
it's not, it, even if you chew on the bones a lot, your teeth will not be destroyed.
Meno yanakaa pale pale mpaka unashangaa marama, hii ni mbolea namna gani?
The teeth remain there. And you ask yourself, what is this?
Hata utembee, mambo ya Yesu tutakesha. Tutakesha, Yesu ni wa ajabu. Tutakesha.
We can go overnight.
Hata utembee.
Even if you walk, the legs are just there.
Miguu pale pale. Na uangalie, ununua kiatu sasa.
And even when you buy shoes,
Wanaita kui, wanatia ile iko na nguvu, tembelea nayo.
and they will bring you the strongest shoes.
Miezi na miezi inaanza kuweka pembeni na inastarehe, inakuwa pembeni inaisha.
The shoes will mold to your feet.
Kumbuka upendo wa Yesu hapo tu utamshangaa Yesu.
Remember the love of Christ.
Mambo yote ni vile Yesu.
Everything is the same.
Sijaona siku moja wazungu wanakuja sema hey, mwezi inaharibika, tunaenda kufanya turepare mwezi.
We've never seen people say that the moon is damaged, we need to go fix it.
Sijaona hata siku moja sasa jua linaharibika tuende kufanya wazungu wanafanya Hawawezi hiyo, hata ufanye namna gani.
There is not a day where someone say that the sun or the stars are damaged, we need to go repair it.
Wazungu wanatia umeme mabarabara hii. Yes. Wanatia umeme barabarani
They put electricity in the road and in the houses.
na manyumba. Ndio akili yao.
That is where their knowledge is.
Yesu wetu, hata uwe na nyumba namna gani, usiku kisha kucha,
But our Jesus, no matter what kind of house you have, when night comes,
nguvu za jua
the power of the sun, it gets swallowed.
zinameza ile mataa yenu ya wanadamu.
It swallows the lights of the man-made lights.
Mpaka mnasema bwana, muzimishe mataa, usiku itakucha.
And you say, turn off the lights, the sun has risen.
Na yeye hakuna mtu mwenye ataweza kuchange usiku akisema uwe mchana
And there is no one that can change that. For night to be day, and for day to be night.
na mchana uwe usiku, sijaona. Hata wasome namna gani, hata wafanye namna gani.
No matter how much studying they do.
Mpige Bwana Mungu mikono. Siwezi kuingia hata kwa Bible.
I cannot even go into the Bible.
Upendo wa Yesu unajaa kila kitu.
But the love of Jesus overcomes everything.
Tusha kuanza kuhubiri kuanzia hapa mpaka magharibi.
We can preach until nighttime.
Tunahubiri mambo ya upendo wa Yesu.
We can preach about the love of Christ.
Utashangaa macho inaona namna gani?
You'll be surprised. How will you see the water?
Macho inaona namna, unatia hapo naona mambo yote.
How do you see the way you see?
Mpige Bwana Mungu mikono ya moto kabisa. Macho ukipiga hivi, ukipiga hivi, inaona kila kitu.
Eyes. If you look this way, if you look that way, it sees everything until you're surprised.
Mpaka unashangaa kitu gani Yesu alifanya humu ndani
What did Jesus, what did, for the eyes to see the way they see?
ya kufanya ili macho ione vizuri. Yesu alituumba akasema acha tuumbe
God created us. And he said, let us create a person in our image.
mtu kwa mfano wetu. Ni upendo wa ajabu.
Our image. It is an amazing love.
Sisi tuumbwe kama Mungu, mfano wa Mungu, mfano wa Mungu.
To love the image of God.
Mambo yote alisema iwe majani, miti,
He said trees and things to be as they are.
lakini mwanadamu aliye
But human beings,
mwanadamu yeye akajishika yeye Mungu
but he said for human beings, he created them with his own hand.
mikono yake akatengeneza na Mungu ni mkuu.
Our God is good.
Inafaa tutangaze upendo wake ni mkuu.
We need to testify or spread his love because he is good.
Upendo wa Mungu ni wa ajabu. Utaweza kushangaa na Mungu. Utaweza kushangaa na Mungu.
You cannot be, you'll be surprised with God.
Mtoto anazaliwa leo na anakufa.
A child can be born today and die.
Unashangaa wewe pale kwenye ulizaliwa na unakuwa.
And you're surprised. Where you were born and now you are the way you are.
Hii miaka yetu tuko nayo ni upendo wa Yesu.
The years that we have, it is the love of God.
Yesu ndio anafanya tu ile miaka.
It is God who has given us this age.
Hakuna nguvu ya mwanadamu hii hapa.
There is no abilities from a man for man.
Huwa watu wao wanateka wagonjwa watu. Mmoja bwana alikuwa anasema siwezi kunywa hii vitu ya hii makoki, siwezi kunywa hii kitu sukari sana.
Someone said, I cannot drink this Coke.
Nikamwangalia nikasema wewe ni mpumbavu.
And I said, you're a fool.
Bwana apewe sifa. Amen. Hata wale hawakunywi, hawajui kwao hakuna kule kwetu kuna magonjwa, wako na magonjwa. Na utajua hii ugonjwa iliingia namna gani hapa?
Even those that don't drink Coke, they still get sick.
Mtu mwenye kule kwao hakuna hata soko, hakuna nini, au hata sukari hawakunywi.
Someone who back home, there is a lot of things, but they don't know that.
Lakini juu ya nini wanapata hii magonjwa? Hawajui kama ni vile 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 dunia inafanya.
It's how the world is.
Bwana apewe sifa. Amen. Upendo wa Yesu.
The love of Jesus.
Napenda sana kuhubiri mambo ya upendo.
I love this talk of love.
Upendo.
Love.
Twende pengine ku nani moja pale tumalize.
We might just read briefly and finish.
Tuja tukakesha mambo ya Yesu, upendo wake wa ajabu.
Because we will spend the whole night here talking about it.
Unajua kile walifanya Yesu? Walimdharaulisha mfalme.
They disrespected him.
Wakamuuliza, wewe ni mwana wa Mungu?
And they asked him, are you the Son of God?
Wewe ni mwana wa Mungu?
Are you the Son of God?
Ndio kinalifika. Alifanya vitu vingi.
He died for many things.
Alisema sasa yeye ni mwana wa Mungu.
He said, yes, I am the Son of God.
Juu ya upendo au mwana wa Mungu aje.
Because of love, he did what he did so we can be redeemed.
Ili sisi tuokolewe. Na ndio maana sisi wa Kristo, siku ya kufa kwa Yesu
And for us Christians, on the day we cry
tunalia, machozi natoka. Juu tunaona ule upendo wa Yesu vile alifanyiwa humu ndani.
because we know and we see what Christ went through.
Bwana apewe sifa. Amen. Utaweza kuwa na uwezo kuteswa venye Yesu aliteswa.
And
Utaweza kuwa na power, uwezo wa kila kitu. Utaweza kuteswa, utaweza kuvumilia vile Yesu alivumilia mpaka kufa. Na watoto wachache yeye aliua.
Endure what Jesus endured, what Jesus went through.
Vile vyenye Yesu aliteswa, na yeye alikuwa na power, alikuwa na nguvu
And he had the strength
ya kugeuza vitu vyote vile ageuze.
to change everything.
Kama maelfu watu wangalikufa,
If there were thousands of people that would have died, so that he can be saved.
yeye apone. Sisi wanadamu tena tukavumilia,
Can we human beings endure that?
lakini yeye alivumilia.
But he endured it.
Akasema mimi nilikuja kutafuta hawa juu ya upendo,
And he said that I came here for love.
na mimi sharti nife juu yao.
And I need to die for love.
Juu bila mimi kufa hawezi wakajua kama na wanawapenda.
Because for me to die, they won't know that the Father loves them.
Juu akasema bora nife juu ya wanadamu,
And he said, I must die for human beings so that I can save them, so they can receive eternal life.
niwakomboe wapate uzima wa milele. Yeye alikuwa na nguvu, akastamili mambo yote.
He had the strength and he endured it.
Wakamdharaulisha mbele ya watu,
And they disrespected him in front of people, in front of his mother and his brethren.
mbele ya mama yake na wandugu zake. Lakini kitu yenye Yesu alisema iko kule kumsalaba.
But what Jesus said on the cross,
Yes, akasema wote muwasamehe.
and he said to the Father, forgive them,
Njoo mimi nilikufa juu ya mapenzi yao.
because I died out of love.
Nilikuja kuwatafuta, nikafa juu wapate uzima wa milele.
I came to find them, and I died so they can receive eternal life.
Hawa ndugu muwasamehe.
Forgive them, because they don't know.
Juu hawajui chochote, hawajui wanafanya.
They don't know.
Bwana apewe sifa. Upendo wa Yesu ni nini? Siwezi kugusa hata pale kwa Biblia. Kuna inatosha.
I won't even touch on the Bible because we know that the love of Christ.
Tuanze kuchunguza venye hii huwa tunaona katika hii dunia juu ya upendo.
If we just start by looking at what we see here on earth,
Huku watu wanalia hii miaka yako wafike ile miaka ukufike ile miaka.
there are many people who you were born with, but they did not reach this age that you were at.
Lakini yeye anakufikishia miaka.
But he brings you to this age.
Pale si upendo wa Yesu kabisa.
Is that not the love of God?
Bwana apewe sifa. Amen. Upendo wa Yesu.
The love of Jesus.
Mzee nikashinda hapa kuhubiri.
I can spend the whole day here speaking.
Lakini basi ile Biblia pale ile inatosha.
But this is enough.
Juu tunaambiwa kwa imani, imani inakuja kwa kusikia.
Because we are told that faith comes by hearing.
Ile kusikia upendo wa Yesu
And hearing about the love of God is enough.
inatosha. Biblia ndio kuchunguza mambo yote kama inaendelea vizuri.
The Bible
Vile inasema ni ukweli.
is what you can use as a guide to assess if what I am saying is true.
Juu sisi tuko na mwongozo hapa
Because we have a leader there.
wa kila kitu tunasema kiko hapa.
And everything that we say is here.
Na ndio maana huwa tunafungua Biblia.
And that is why we open our Bibles.
Tunachunguza Yesu upendo ni nini? Yesu alifanya namna gani juu ya upendo kwa
And we ask ourselves, what is love? What did Jesus do for love?
na wandugu, hakuna kitu kinashinda upendo.
And there is nothing that is greater than love.
Kama tunapendana, hakuna hata kitu kimoja kitatuingilia.
If we love each other, there is nothing that will come back.
Juu tunapendana sisi wote pamoja.
Because we all love each other.
Tuko watu baba mmoja.
We are all people of the same Father.
Tuko mbingu moja.
We are all going to the same heaven.
Huyu Yesu atumikia wana wa Israeli.
Jesus loved
Huyu alimtumikia watoto wa Israeli.
the same one that saved the children of Israel is the same one that is for us.
Ndio wetu pia sisi. Ule ndio vile rafiki yetu.
That is also our friend.
Na ndio maana mambo ya Mungu, ukishtaki kwa Mungu mambo ya mwingine Mkristo,
And that is why with the things of God, God does not hear it.
Mungu asikie ile. Anasema asikie ile kama ukimshtaki mtoto mwingine wa Mungu.
If you accuse another child of God,
Ndio maana watu wanasema huyu afe.
and that is why people say this one must die.
Tunapenda kufa.
We want them to die.
Ule kukazi wa mfukuze.
That we want them to get sacked.
Huyu awe hivi.
They need to be like this.
Yesu anakuja kuona yeye.
And Jesus will come and see that this person, the one that you want to die, is my child.
Huyu mwenye unasema afe huyu. Si ule mtoto wangu. Hawezi kujibiwa.
They cannot die because of the love of Jesus.
Juu ya upendo wa Yesu. Hauna mipaka. Bwana apewe sifa. Amen. Sijui kama tena kwa Biblia.
I don't know if we'll go into the Bible.
Twende kidogo tu kwa Biblia.
We'll briefly read.
Wagalatia 5.
In the book of Galatians chapter 5.
Nitaishia pale, huku ingine sitaenda. Twende Wagalatia 5 22 mpaka 23. Tuishie pale.
Galatians chapter 5, verse 22 to 23. We'll just read that and then we'll finish.
Wagalatia 5
Galatians chapter 5,
22 mpaka 23.
22 to 23.
Tuishie pale.
And we'll finish there.
Tutakesha hapa juu ya kuhubiri juu ya upendo wa Yesu.
Because we'll spend the whole day here speaking about love.
Upendo wa Yesu ni wa milele.
The love of God that is everlasting.
Tunaridhika na upendo wa Yesu.
We are satisfied with the love of God.
Tunaridhika na Yesu wetu.
We are satisfied with the love of God.
Hata watu watucheke namna gani, sisi tunaridhika na Yesu.
No matter how people laugh at us, we are satisfied with the
Ni mfano wa mfalme, ni Mungu wetu.
Ingine siku ya Mungu, ingine maneno ya Mungu.
It says, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law. Amen.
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 Wakisema naye asome kidogo, sisi wengine kwa tunasikiliza.
If the Swahili reader can also read.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama haya hakuna sheria. Amen.
Bwana apewe sifa. Soma tena mzee pole pole ile.
Lakini tunda la Roho ni upendo.
Tunda. Ngoja mzee. Kumbe mtu mwenye iko na upendo ndani yake kuko upendo.
Someone that has love inside of them.
Kuko mambo yenye inakuwa inajulisha mtu.
There is someone that knows if that person has love, they have this fruit.
Kama kweli ana upendo, ana tunda ile. Upendo uko na matunda.
The love has fruits.
Upendo, kupenda Mungu, kupenda Mungu, kupenda wa Kristo, kupenda wa kondoo za Mungu.
Love. To love God. To love God. To love Christians. To love the sheep of God.
Anasema ni tunda ya kwanza hii upendo.
It says that it is the first fruit.
Ndio Mungu anapenda sana. Juu ukisema juu ya upendo, mambo mengi na iko pale ile tunda.
Because when you speak about love, there's so many things that you can speak of.
Tunda ni upendo. Upendo tu.
Just love.
Kila mtu kuwe naye vizuri. Bwana, namna gani bwana rafiki yangu?
Just have
Tuko bien bwana katika kanisa watu wote.
peace with everyone.
Wewe hata Mkristo mwenyewe ni kanisa ni ndugu yako, unapaswa kumpatia upendo.
Even a Christian from
Watu wengi huwa wanapenda wapende ule mliko naye pale pale.
people like to love the people that they're together with.
Sisi wote tupendane.
All of us, we must love each other.
Tutaenda njia moja kwenda mbinguni sisi wote.
We will all go on the same journey.
Anasema tunda.
And he says the fruit, the first fruit, that person,
Kumbe tunda ya kwanza. Ule mtu anamwangalia hivi.
they'll look at them.
Wasema ule mtu iko na upendo.
They'll ask, does that person have love?
Ule mtu iko na upendo.
Does that person have love?
Upendo.
Love.
Upendo. Yesu akasema, akaangalia wanafunzi.
And Jesus looked at the disciples
Akasema hawataweza bila kitu kimoja.
and he said,
Mupendane
love each other
nyinyi kwa nyinyi.
among yourselves.
Bwana apewe sifa. Yesu akasema upendo, mupendane.
And Jesus said, love each other.
Yesu mwenye usheria, mwenye aliumba mbingu na nchi, akaona mambo yote.
The creator of the heavens and the earth.
Yote ile sheria yote 10 kama iko ngapi, akasema upendo.
And he said love.
Jua anajua upendo ndio ufunguo kila kitu.
Because he knew that love is above everything.
Kia pili papa ni namna gani mzee wangu?
What is the second thing?
Furaha.
Furaha.
Joy.
Angalia. Hapa hii kanisa. Bosi ni Yesu.
In this church, the boss is Christ.
Tunakuja kumtumikia Yesu.
We're coming to serve Christ.
Huwa anashangaa mtu anakuja kwa kanisa.
What surprises me is when someone comes to church and they're angry, and they're angry.
Anasirika. Anafunga sura. Hajue kama alikuja kwa nani.
They don't know where they came from,
Yeye anakuja kumtumikia Bwana wa mabwana.
but they've come here to serve the King of Kings.
Akiwa ukimwangalia hivi anakosa furaha.
But if you look at them, they don't have joy.
Mtu wa Mungu anapaswa kuwa na furaha.
A servant of God must have joy.
Mimi napenda wachezaji hao wafana wa kabumbu hao.
I like these people that follow,
Nawapenda sana. Kama ni Ronaldo wala kabumbu ni wote. Ronaldo! Oh!
when they see their favorite player having the ball, they're very happy, more than us Christians.
Wanafurahi kutushinda sisi wa Kristo. Umoja wao akiingiza. Umoja wao akiingiza hivi.
And when their team scores,
Mpaka unauliza na wewe uliingiza ile goli?
and you can even ask the person cheering, did you score that goal?
Anakuambia ni mtu wetu.
And they'll say that this is our person.
Ni joueur wa timu yetu.
It's our player, the player of our team.
Watu wa fana wa kabumbu wanatushindia furaha.
People who, the fans of soccer, they have great joy. They have more joy than us.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ile Mungu anataka tuwe na furaha kanisa.
God wants us to have joy
Tuache mashida ya familia huko kwanza.
and to leave all the problems, the family problems.
Kama mzee mama kingali safari acha kwanza atakuja. Tuwe kaza kanisani sote akili ni kwa Yesu.
Let us have our minds on Christ.
Anasema tunda
He says the fruit is joy.
ni furaha. Mtu kuwa na furaha.
For someone to have joy.
Mtu wa furaha huwezi kumjua kama anachukia
You will not know that someone has anger if they're joyful.
ama hachuki, hautajua.
You won't know.
Utakuta kila kitu anacheka.
Everything, they're Just laugh and smile.
Hawezi kujua mtu mzuri.
And you won't know, but you just say that's a good person.
Anasema tuwe na furaha.
He says for us to have
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema cha pili mzee wangu.
Ya tatu ni amani.
Tutafuta amani na watu wote.
to find peace with everyone.
Na ile amani ile sisi tunaambiwa tuitafute sana.
And that peace, we are told to look for it.
Amani.
Peace.
Kila mtu ni amani, amani, amani.
Everyone, it just speaks about peace.
Tuitafute sana. Sisi ndio tuliambiwa.
To look for that peace. That's what we've been told.
Amani tuitafute sana.
Peace. To look for that peace.
Sema cha ine cha ine papa. Amani, uvumilivu.
Uvumilivu.
Long suffering.
Hakuna watu wanavumiliana kama bibi na bwana. Mimi sijaona.
There is no one that is more
Bibi na bwana wanavumiliana sana.
apart from like a husband and wife.
Wale kabisa ndio wanavumiliana sana.
They are the people that are very persevere.
Kuoana mpaka
To be married until old age, until you're old, and listen to the stories.
mpaka uzeeke. Mpaka uzeeke. Usikie habari. Ile kabumba iko pale ni ajabu.
The ball that is in that place is amazing.
Mungu anataka pesa ya 50 ya mariage. Makumi siku. Bwana, siku ni 10. Yesu hakusema kule sasa upenda bibi mmoja. Yesu iko na kipimo.
Jesus did not, it was a very intentional when he said marry one wife.
Aseme na bwana ni wawili tu mpaka mwisho.
He said just the two of you till the end.
Na ile ndio ngoma iko pale.
And that is,
Mnaanza kuona mpaka kushikishana sema mwenzako anapenda wazungu sana. Wazungu kama mwenzake anaanza kuzeeka wanamkamata anaenda kushopping.
I like the black people, when they're,
Azungu mtu akutembea juu, lakini nyinyi watu weusi. Nyinyi watu weusi.
but Africans,
Siwezi kukaa na mtu kama wewe. Mwisho kama uko mgonjwa baki hapo.
I can't if you're sick, stay there.
Mke wake bibi yake akigonjwa tu
When his wife is sick,
anaolewa na mwingine.
they get married to someone else.
Hapendi tena yule mgonjwa, akujua tu waishi na Yesu.
They don't want the one that is sick anymore.
Ile tuko nakosa sana. Lakini mzungu anabembeleza nani rafiki yake.
But a white person, they will look after their partner,
Anapasha kwanza kubasi.
help them get on the bus, and then they follow after, and you look at them.
Yeye sasa anaingia nyuma. Unawaangalia watu wako formidable. Muoane mpaka muzeeke.
To be married until old age,
Ngoma. Uishi na watoto, uzale watoto mpaka wafikishe washakuwa wazee.
to have kids, and your kids grow old
Mpaka akili zitakuzunguruka, mpaka akili zitakuzunguruka, mpaka akili zitakuzunguruka.
until dementia.
Akili zitazunguruka.
Until dementia.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuendelee mzee wangu.
Utu wema.
Utu wema.
Kindness.
Bwana, niko na shida bwana. Shida namna gani?
I have a problem. What is the problem?
Niko na shida ya 1000 hapa.
I have a problem. I need $1,000.
Uko na 5000 mzee.
Do you have a 5,000?
Unamwambia ndugu yangu sina kitu.
And you tell my brother, I don't have anything.
Ningalikuwa nayo, ningalikupa bwana.
If I had it, I would have given it to you.
Unafanya makosa sana.
You've done something wrong.
Utu wema.
Kindness.
Utu wema.
Kindness.
Dorcas alitumika utu wema. Dorcas
Dorcas showed kindness.
alifanya utu wema mpaka wakasema huyu hawezi kwenda.
She showed kindness. And they said, she cannot go.
Huyu hawezi kufa huyu Dorcas.
She cannot die.
Utu wema.
Kindness.
Tuendelee mzee.
Fadhili.
Fadhili. Mtu alifanya, huko mtu anasema mtu kama alikufanyia wema usimtendee mabaya.
Goodness. If someone does something good for you, don't do bad for them.
Jua wema.
Know kindness.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mtu kama alikufanyia wema,
If someone has done good for you, protect that goodness.
chunga ule wema. Fadhila.
Goodness.
Kuko mtu atamfanyia wema. Kuko mtu atamfanyia wema.
There are some people, even if you do good for them,
Ahesabie wema.
they don't count it.
Si unajua wema huwa unapotea na kitu kidogo tu.
You know that kindness can be forgotten by just something small.
Utu wema.
Kindness.
Mchungaji anatuchunga hapa na utu wema kama tuko hapa wema.
Our pastor here pastors us out of kindness.
Iko hapa tu kuchunga watu utu wema.
He's just here out of kindness.
Hata uchelewe.
Even if you're late.
Asante mzee.
Thank you.
Atasema, unasema kanisa. Hapana, huyu hapana.
He won't say anything.
Anasema ni kondoo.
He'll say this is sheep.
Haleluya. Anasema ni kondoo. Twende.
Uaminifu.
Uaminifu.
Faithfulness.
Ukisema kitu na pale pale. Uaminifu.
When you say something, people believe that you are a faithful person.
Watu wanakuamini, nasema ule ni mtu uaminifu.
Faithfulness.
Kuko mtu mmoja kule kwetu alienda Msamaha. Alienda na kesi ya Kotongo. Kotongo ilikuwa shirika ya kufanya manguo kule kwetu. Akaenda nayo kuvita miaka 2 3 au 10. Mtu mmoja wa kwetu alikuwa anachunga kesi ya Kotongo, ilikuwa shirika moja ya kule ya kufanya manguo kule kwetu.
There was someone back home who
Yes, no, case. He was keeping the case of a certain organization.
he was keeping the case of a certain organization.
Vita ikaja mwaka, miaka 2, miaka 3, mpaka vita vikaisha.
And when the war came, a year, 2 years, 3 years, until the war ended.
Ye watu wa Mungu walikuwa akaenda na ile kesi ishakuwa kutu
And he took that case and it was rusty up until Bujumbura.
mpaka Bujumbura. Akagonga aisha ase mimi ndio nilikuwa kesie
And he knocked on the door, he was old. And he said that I was the keeper of your money.
zile pesa zenu ndio hizi.
Here is your money.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuendelee mzee.
Let us continue.
Upole, upole.
Gentleness.
Upole hauwezi kujua mpole, mpole. Mtu ni mpole.
Someone that is gentle.
Ile sifa ile iko na ile kama ni mpole. Mpole.
Gentle.
Mpole. Inahesabiwa nayo upole. Inahesabiwa nayo upole.
And also counts in gentleness.
Twende mzee.
Kiasi.
Kiasi.
Self-control.
Sijui kama ile mstari tuseme namna gani, tupite. Tupite hiyo.
Juu ya mambo kama haya hakuna sheria.
Juu ya ile mambo yote.
Against this there is no law.
Biblia inasema kuna sheria kwa Mungu.
The Bible says that there is no law against this.
Inaonekana iko na tunda. Inaonekana iko na tunda
It shows that there is fruit of the Spirit.
la Roho. Iko na vitu vingi.
It shows that the fruit of the Spirit has many things.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yesu ahimidiwe.
Amen.
Neno hili liwe kwenu na kwangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
This word is for you and for me in Jesus' name.
Amen.